Twende Johnny. Sho Madjozi, mambo vipi?
Poa mambo.
Shwari mzima.
Poa kabisa.
Nimefurahi kukuona. Nakumbuka tulifanya interview kama miezi miwili kupitia Skype na nini, lakini leo finally nimekuta live airport.
Yes. Yes.
How do you feel kwanza kuwa Tanzania?
Kwanza I always feel happy. Kwa Kiswahili tunasema nyumbani ni nyumbani. You already know. So I feel very happy. Watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini najua Kiswahili, hawajui kwamba nimelelewa hapa. Like I went to school here, high school nimesoma hapa. So najua kwamba ni Msauzi, I'm very South African, lakini pia I feel very Tanzanian pia. Kwa hiyo najisikia nimerudi home kabisa.
Kuna muda gani hujakanyaga Tanzania?
No, tumekuja lini? When did we come to Tanzania? Like 1 year, sijui. Last year tulikuwepo, yeah.
Yeah, it's been a year.
Okay.
It's been a year.
Yeah.
Na ulikuwa na miss kiasi gani? Niliona vile vile uliandika kwenye akaunti yako ya Instagram uzuri wa Tanzania na vitu vingine.
Yeah, na kwenye Twitter every day always talking, talking, talking. So, yeah, no, mi naipenda Tanzania and I missed it a lot. Like, hapa, like, we always have a good time. And kwa this trip, what we want to do, tunataka tumalize, kuna nyimbo ambazo tunataka tuzimalize, kuna shows ambazo tunafanya. Alafu, yeah, we wanna have fun, najua.
Okay.
We missed that.
Okay, tuzungumze kwanza na show. Nimeona kuna ratiba ndefu kidogo, utatembelea baadhi ya clubs. Club gani ipi ama una show ngapi hapa Tanzania?
Show zipo kidogo, so tumeiweka kama tour hivi ambayo inaitwa Kidisemba. Nimesikia kwamba nyie pia mmeanza kusema Kidisemba kwa sababu sisi South Africa tunasema Kidisemba.
Oh yeah. Which means mwezi wa 12 ama December.
Umeona? Kwa hiyo ina maana hatulali, hakuna kulala, hakuna kuchoka, you have to keep going kwa sababu Kidisemba.
Yeah.
Mtu akikuuliza kwa nini unatoka kila siku, unamwambia ni December. So we're going to be partying, tutakwenda Maison, make like a really nice appearance hapo, enjoying nini on Christmas, tutaenda Elements, tutaenda Kidimbwi. Those are the big shows ambazo tutafanya. Elements, Kidimbwi, then after that tunaenda The Hub in Arusha. So yeah, like ni ile ambayo like every day tuna gig, tuna gig. And that's why tunasema Kidisemba kwa sababu you can't sleep in December. Like you can't sleep, umeona?
So kwa tafsiri ni kwamba Sho Madjozi anaufunga mwaka nje ya South Africa.
Yes.
Right?
Yes.
Na kwa nini pengine tunafahamu Tanzania nyumbani, lakini what's so special kingine ambacho kimefanya pengine umalizie mwaka huu 2020 huku?
Unajua mimi like toka nikiwa na miaka 16,000 tulikuwa tunaishi hapa, so that's yeah.
Miaka 16, 16.
Like so ndio maana najisikia like I became an adult here. Like kabla hapo nilikuwa mtoto, like, but here this is where I learned. Kwanza ni nyie mmenifundisha kuparty first of all. Tuanze hapo. You guys like taught me how to party. Like kabla ya kuja hapa I was very innocent, nilikuwa shy, nilikuwa mcute. Mkaja hapa yani mkaniharibu kabisa.
Okay.
Kwa sababu nyie mnafanya, yani mnafanya sana. So yeah, nilikuona kwamba like here it's just a good vibe, umeona, like nye I hope kwamba kama Watanzania mna appreciate kwamba ni mna nchi yani nzuri imependeza. I just hope kwamba like you also like treat it that way, want to treat each other well and make this place pop, kwa sababu kweli it's one of the best countries in the world.
Yeah.
Yeah.
Umefanya ngoma na Marioo latest hiyo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, Mama Amina, bonge moja la ngoma. It's a dope song, you know what I'm saying?
Umeona? Yeah.
Nataka uniambie how was the vibe, I mean studio vibe and everything. Na how do you feel now kuona ngoma inafanya vizuri sana Tanzania pia?
It's crazy. Kwanza Marioo is my brother. Mnajua kwamba every interview when I come here, I'm always like Marioo. Alikuwepo kwenye album yangu ya kwanza. We did another song pia na RJ. Alafu sasa tumetoa hii ya Mama Amina, umeona? So like obviously akija Sauzi, we were like karibu, akaja kwangu. This is my producer anaitwa T-Boy the Flame. Tulikuwepo nyumbani, tulikuwa tunasikiliza. So unajua sisi sasa hivi tunasikiza sana amapiano. Umeona, ndo mziki ambao unafanya vizuri Sauzi. So tulikuwa tunapiga ma beats, beats, beats. Kasema okay, hii anaipenda. Tukaanza kuandika, tukampeleka kwa Maphorisa. Hapo tumekutana na dem mwingine anaitwa Buntle Smith. Pia ameweka verse. Wimbo yani ukaenda juu like moja kwa moja. It was crazy.